Yaani hata Uhuru na wewe, yani umetupima aje? Yaani sisi watu milioni 10 tumesimama na wewe 2013, tumesimama na wewe 2017, tumeunda serikali, tumejenga reli, tumetengeneza mabarabara, tumeunganisha stima. Ati kweli rais, wewe umetupima sisi wote watu milioni 10 tulisimama na wewe, ukaona sisi wote hatutoshi, mpaka unaenda kukodesha ati mtu ya kitendawili kuongoza sisi? Ah, bana, hapana, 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 hapo hapana, hiyo haiwezekani. Ama mnasemaje jameni? Ni kweli ama si kweli? Wewe Uhuru Kenyatta, wewe ni rafiki yetu, lakini hapo hapana, hapo umetubeba ufala. Hapana, hapo hatuwezi kubali. Ama mnasemaje watu wa Eldoret? Tuko pamoja? Hata kama uko na shida na William Ruto na hawa Wakenya wengine milioni 10, sisi tulisimama na wewe, si ungetafuta mmoja wetu ama ni aje? Lakini hiyo maneno imeisha. Si Uhuru Kenyatta ni rafiki yetu, si ndio? Si yako na siku 7 aende nyumbani. Na jana, si mulisikia jana, alikuwa zamani anasema ati hawezi kuhand over kwa William Ruto, lakini jana naona amelegeza kamba, amesema ata hand over yule atashinda. Hapo ni kidole bwana rais, hand over kwa yule wa Kenya wameamua, si namna hiyo? Hapo sasa umesimama mahali mzuri ya demokrasia. Na pia jana tumesikia umesema ati ule ambaye atashindwa wewe utaenda na yeye nyumbani. Asante sana bwana rais. Sasa jipange, weka mzigo yako ya kitendawili kwa wheelbarrow, peleka yeye nyumbani, mambo ikwishe. Ama mnasemaje watu wa Eldoret? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tunaelewana?